Mbona umepoa?
Sijapoa kiukweli, nina furaha, ninafurahi sana na nina amani iliyokamilika kabisa, ni siwezi kupoa.
Walisema haichezwi, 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 wakakimbilia CAS. Matokeo yake CAS imewarudisha tena huku huku.
Unaambiwa ngoma ya watoto haikeshi. Unaweza kuongea kitu chochote unachojisikia wewe kukiongea, ila kama sheria inakutaka ufanye kitu fulani lazima utafuata sheria tu. Mimi kipindi wanalukaluka kama maharage nilikuwa nawaangalia tu. Kwa sababu gani? Huwezi kuchukua kesi ukaipeleka CAS kabla shirikisho la mpira ndani ya nchi yako halijatoa maamuzi yoyote. CAS inapelekwa kitu ambacho, CAS inapelekwa sheria ambayo tayari ishafanywa uamuzi kwenye nchi yako, wewe huna uaminifu nao na ile sheria, ndio unaweza kupeleka CAS. Yaani kama unaenda kuomba rufaa, kesi irudiwe na waisimamie wao.
Sasa wao kama walikuwa wajiamini hivi.
Sio kujiamini tu, hawajatumia akili. Yaani unachukua kesi ambayo haijasimamiwa, haijapitiwa kitu chochote na shirikisho la na nchi yako, unachukua unaipeleka CAS. CAS anakujibu nini? Ndio kama hivyo sasa, watake wasitake kitachezwa. Na mimi nawangoja vizuri. Na sasa hivi siwafikirii wao. Nafikiria kwanza, nafikiria na watu wazima wenzangu huko, nililete kwanza kombe la Afrika hapa. Alafu wao baadaye.
Wamechukua kombe jana.
Kombe. Usinichekeshe. Sawa, ndo hadhi yake. Yaani lile kombe walochukua ndo hadhi yao. Hakuna kombe lingine lenye hadhi yao. Yaani lile ndo lenye hadhi yao, na ndio maana umeona wamefurahia, wamelia kwa sababu ya kombe la Muungano. Mimi nawaona hawana akili.
Hata nyinyi mmefurahia, mmeshangilia, lakini kuingia fainali tu ya shirikisho.
Fainali gani? Hebu itafsiri vizuri, fainali gani?
Fainali ya shirikisho barani Afrika.
Ya shirikisho barani Afrika. Kitu kinachoongelewa hapo ni Afrika, sio Tanzania wala Zanzibar.
Yeah.
Hakuna mechi, hakuna ligi yoyote mtu anachukua kombe acheze mechi mbili, nusu fainali na fainali achukue kombe. Hakuna ligi kama hiyo, hilo bonaza.
Lakini nyinyi mlichukua lile
Sawa, sisi kwetu tunahesabia kama bonaza kabisa, kwa sababu ni bonaza.
na mlishangilia.
Harusi tumeenda kushiriki sherehe ya harusi, tumechukua kikombe chao tumerudisha nyumbani. Sasa wao hadi machozi yanawatoka.
Yeah.
So unaona jinsi gani kwamba hawana uhakika wa kuchukua kombe lingine lolote.
Na?
Bro, sasa hivi Simba ndo kusema. Yaani Simba kwa sasa hivi ndo kusema. Muda si mwingi analeta kombe kutoka Afrika ndani ya Tanzania. Tarehe 17 tarehe 25 tunamaliza kesi. Ukiachana na hilo, sheria ishapanga kwamba dabi ichezwe. Hatoki, yani hana pa kutokea. Hizi vipolo vangu vote vilivyobakia mimi sivifikiri, hivyo vote sawa sawa nishashinda.
Yeah.
Huyo hatoki. Kombe
Una kiporo kigumu leo na Mashujaa.
hamna kipolo kigumu hapo.
Yeah.
Hapo hamna kipolo kigumu chochote. Simba leo anashinda zaidi ya goli 2 kwenda juu. Leo anashinda zaidi ya goli 2 kwenda juu, na utakuja kuniambia.
Ana mechi dabo dabo lakini.
Hata zipangiane kimsururu wa kiasi gani, Simba ana kikosi kizuri, ana kikosi kipana na wachezaji ambao wanajielewa, wanafuatilia kitu gani ambacho kocha wao anafanya nini, anawaambia wafanye. Kwa hiyo mimi sina pressure yoyote ile.
Kwa hiyo mnawasubiri kwa hamu muje kipigwe.
Yaani sio kuwasubiri tu, sio kuwasubiri tu. Kombe la Tanzania, hii ligi ya Tanzania, anayekuja kunikabidhi kombe ni Yanga Afrika.
Ndo mechi ya mwisho mnatamani iwe.
Mechi ya sio natamani iwe na ndio itakuwa hivyo.
Hey,
Yeye ndo anakuja kunipa kombe.
sio ipangiwe tarehe hapa katikati.
Hawawezi kupanga tarehe katikati, TFF wanajielewa.
Yeah.
Yaani wanajua kabisa kwamba hiyo itakuwa ni mechi kubwa. Na mechi ambayo inaweza kashirikisha watu wengi sana. Kwa sisi Simba tuna furaha kwa sababu itakuwa mechi ya mwisho na wao ndio watakuja kutupatia sisi kikombe. Uone dharau kiasi gani?
Yeah.
Umekimbia kimbia, umeingia kwenye mtego, unakuja unampatia mtu kikombe chake.
Yeah.
Mimi sina maneno mengi sana ya kuongea, ila ukweli ni kwamba sina kitu chochote cha kujibizana na Yanga.
Ni furaha tu sasa hivi.
Walikuwa wanajificha kwenye mtego wa kwamba tuna medali ya Afrika, nyinyi hamna. Mimi 93 nimeenda fainali, medali iko ya 93. Ukiachana na 93, 2024 2025 sasa hivi niko ndani ya fainali.
Una uhakika wa kuvaa medali wa kufanana na aidha wa kufanana na wao au ya ubingwa
Uhakika wa kuvaa medali tayari ushapatikana. Yaani sifanani na wao, mimi nishawazidi, namaanisha kwamba mimi nishaenda fainali mara hizi mbili.
za kafu, lakini sio za shirikisho.
74 nimeenda nusu fainali, 93 nimeenda fainali. Sijui unanielewa vizuri.
Yeah.
Na sasa hivi 2004 2025 2024 nayo nimeenda nini? Nimeenda fainali wa kuvaa medali.
Una uhakika wa kuvaa medali.
Inamaanisha kwamba kichaka walichokuwa wanajifichia nishawarudishia, wapate pa kujificha pengine wapi sasa.
Yeah.
Mimi ndo nawaletea kombe, wanaweza kuja kulilipa hiyo vizuri sana, wanakuja kunikabidhi kombe langu.
Na unawasubiri kwenye ligi kuu. Bwana, shukrani.
Asante sana.